Mtazamaji wa matangazo ya TRA Online TV, karibu tena katika matangazo yetu. Kukuletea matangazo haya naitwa Rachel Mkundai. Mtazamaji, utafahamu kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania imekuwa ikisisitiza matumizi ya mashine za kutolea risiti za kielektroniki, yaani EFD. Na kama tunavyofahamu kwamba kuna faida nyingi mbalimbali za kutumia mashine hizi za kielektroniki za kutolea risiti za EFD. Tuungane na mtaalamu wetu Bwana Gabriel Mwangosi ambaye atatujuza basi umuhimu wa kutumia mashine hizi, lakini faida kwa mfanyabiashara na vile vile kwa mwananchi.
Jina langu naitwa Gabriel Mwangosi, meneja wa huduma na elimu kwa mlipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA makao makuu. Mimi ni mwalimu wa masuala ya kodi. Sasa leo kama mtangazaji alivyotambulisha, tutazungumzia juu ya utunzaji wa kumbukumbu sahihi kupitia mashine za EFD. Sasa tunapozungumzia kumbukumbu tuna maana ya nyaraka kumbushaji. Ni kuwa na utaratibu wa kuwa na nyaraka kumbushaji ambazo zinakumbusha mwenendo mzima wa biashara kwamba je, biashara hiyo inaendelea kukua au inashuka au inaendelea vizuri. Sasa tukiwa na kumbukumbu sahihi ambazo ni nyaraka kumbushaji, kwa njia hii tunakuwa tuko vizuri upande wote wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kama mlipa kodi atakuwa na kumbukumbu sahihi, basi tutamtoza kodi inayostahili na bila kumtoza zaidi au bila kumtoza pungufu. Lakini kwa upande wa mlipa kodi vile vile, naye atalipa kodi inayostahili, hatalipa zaidi ya kile anatakiwa kulipa au hatalipa pungufu kwa sababu ana nyaraka kumbushaji. Lakini vile vile kwa upande mwingine, hizo kumbukumbu zitamsaidia yeye binafsi kuweza kuratibu mwenendo mzima wa biashara yake. Huko nyuma ikumbukwe kwamba utunzaji wa kumbukumbu tulikuwa tunatumia ule wa kutoa risiti za makaratasi, na ndicho kitu kilikuwa kimezoeleka. Nadhani sisi tulikuwa tumebaki nyuma ukilinganisha na nchi nyingine zinazotuzunguka za Afrika Mashariki, wa Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi pamoja na nchi zingine zile kama Malawi na Zambia na Kongo. Wenzetu toka siku nyingi sana wamekuwa wakitumia mfumo wa kisasa wa utunzaji wa kumbukumbu kwa kutumia mashine za EFD. Sasa Mamlaka ya Mapato Tanzania pamoja na serikali ilileta mfumo huu wa ambao ni bora zaidi wa utunzaji wa kumbukumbu kupitia mashine hizi za EFD. Ni rai yangu sasa kumkumbusha kila mmoja kutumia mashine za EFD, hasa kwa wale wauzaji wa bidhaa. Unapouza, kama ujumbe wetu unaosema kila siku, hakikisha kwamba unatoa risiti. Hakikisha kwamba kutoa risiti ni kipaumbele, si jambo la kusema kwamba nitapenda au nani. Upende usipende, swala la kutoa risiti ya EFD liko pale pale. Kwa hiyo tunaomba ni vizuri uweze kulitekeleza hiyo kwa upande wako. Lakini vile vile tunakumbusha hata wanunuzi kwamba mnunuzi naye sheria imemuona kwamba mnunuzi yote yule ambaye hatadai risiti atakuwa ametenda kosa vile vile, na tukimkamata basi kuna adhabu zake ambazo zinaanzia shilingi 30,000 mpaka shilingi 1,500,000 kwa mtu ambaye hakudai risiti. Sasa kama hujadai risiti, ipo siku tu unaweza kujikuta uko mikononi mwa TRA, unatakiwa kulipa hiyo fine, jambo ambalo si zuri na wala sio bora. Kwa hiyo ili kuondokana na hilo, ni vizuri uweze kudai risiti, kwamba swala zima la kulipa kodi sahihi bila kuonea au bila kupunjwa au bila kuweza kutokuwa na uhakika, basi ni kupitia kumbukumbu tu. Na utunzaji ambao tunao sasa hivi, njia bora ya utunzaji wa kumbukumbu ni kutumia mashine hizi za EFD. Kwa hiyo hebu tuweze kutekeleza jukumu hili, kwa sababu hili la sisi wote, na hilo ndilo linaonyesha kwamba wewe ni mwananchi na unaipenda nchi yako. Basi muuzaji, toa risiti katika kila mauzo unayofanya, na mnunuzi dai risiti katika manunuzi yote unayofanya. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutakuwa tumetekeleza jukumu letu hili la msingi. Niwatakie kila la heri katika sikukuu hii Kwa kila mmoja kutekeleza wajibu wake.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa matangazo ya TRA Online TV, ni matumaini yangu kuwa umejifunza mengi kuhusiana na umuhimu wa kutumia mashine za kielektroniki za kutolea risiti, yaani EFD, faida zake kwa mfanyabiashara, lakini pia kwa mwananchi. Mamlaka ya Mapato Tanzania tunasisitiza, ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti. Pamoja tunajenga taifa letu. Na kusihi uendelee kutazama matangazo yetu ya TRA Online TV, lakini vile vile kuendelea kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter na Instagram, na vile vile kutembelea tovuti yetu, kupiga simu katika kituo cha huduma kwa mteja kama namba zinazopita hapo kwenye skrini.